To keep going, ile kuendelea, ni kwa naingia kwenye peji za makomedian tofauti tofauti, naangalia, napata faraja, nacheka, yani najisahau kama naumwa, kwa sababu kuna ile moment labda unaambiwa bwana, kesho unatakiwa, maana wakati nimeumwa nilikuwa napitia leo surgery hii, leo hii, kwa kuna time najua kabisa baada ya 2 weeks natakiwa nifanyiwe upasuaji. Kwa hiyo kuwaza ule upasuaji, kwa sababu mfano ukitibiwa kuna fomu inabidi usaini kwamba ikitokea operation imeenda vibaya, ina maana unaweza kufa, na ukitibiwa nje, wazungu wale wanaweza kukuambia bwana, katika hii operation ni labda ni very dangerous. Kwa hiyo kama kuna watu pengine inawezekana katika watu 10 wanaofanikiwaga kusurvive labda ni watu watatu tu, kwa hiyo inabidi usaini hapa. Sasa unaona, nilikuwa napitia hivyo vipindi, lakini kitu kilichokuwa kinanipa faraja ni nini? Ni comedy. Kwa hiyo kwangu mimi kwa kupata hii nafasi ni kama narudisha, yani ni kama ilikuwa comedy inanidai kwa namna moja. Kwa hiyo nilichoweza kusema ni kwamba nikaongea na wadau, bwana, wazo ndo hili, lakini nataka tulifanye kwa ukubwa, na kwa ukubwa kwa maana comedian isiishie tu kwamba okay, tumepeana tuzo basi, adha assalamu alaikum jamani, tuonane Masalam.
Masalam.
Lakini mimi nikasema wadau nikakaa nao, na bahati nzuri wengine tunaendelea kuongea nao, lakini kwa bahati tukapata kwanza Azam, tukaongea nao, wakatukubalia wazo letu na kusema watatuunga mkono kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na tukaenda nikaongea mimi binafsi, kama unavyojua pia ni mwajiriwa pale GSM, so charity huanzia nyumbani. Nikaenda kuongea na president pale Mr. Gali, nikamwomba bwana, na wazo hili na hili na hili nafanya. Tukaongea pia na mkurugenzi wa Silent Ocean Salah. Lakini pia nikaongea na Asas kwa sababu ukiangalia macomedian wengi walipata support ya Asas mwanzo mwanzo. Kwa hiyo nikaongea na wote, na ningependa salama, ili tusiwaweke watu sana, ningependa kusema kwamba tuzo hizi zitakuwa zinakuja na kiasi. Kama mtaniruhusu, naomba nikitaji.
Mimi nakuruhusu.
Unaniruhusu eh? Kwa hiyo kwenye kila category mshindi tutazitangaza, utaratibu utaendelea, nitaurudisha kwa BASATA, wao ndo wanajua utaratibu wa kutangaza category utakapokuja, lakini kwenye kila category hizi zimati, kuna category kubwa tatu, lakini hizi category zingine kila mshindi atapata milioni 5. Kwa hiyo sio tuzo, unakula na mkono ule mkono ndio utajua uongezee ukanunue hii au ukafanyaje. Na kuna best male and best female, kwa maana mchekeshaji kazi ya tuzo kubwa tatu. Katika tuzo ya mchekeshaji bora wa kike mshindi atapata milioni 20.
Mama yake nasikia
Na vile vile kwa upande wa mchekeshaji wa kiume itakuwa zawadi milioni 20.
Sawa. Sawa.
Huo tumeweka usawa. Na kuna mchekeshaji bora wa mwaka, hiyo anaweza kuingia mama yetu hapa, anaweza kuingia Jole, anaweza kuingia Baba Levo, anaweza kuingia yote, anaweza kuingia, wataangalia wenyewe watu wa kamati na academy, lakini hiyo mshindi atakuwa na atapata milioni 30.
Jamaa.
Na pia tutakuwa na road to, manake tuzo tunafanya tarehe 14 Superdome pale Masaki February, siku ya Valentine.
Valentine.
Kwa hiyo najua leo kuna wengine nimeona nataka siku hiyo makomedian wote mvunje kabati. Simuona mimi tu hapa kidogo sina shughuli ndogo. Bimawani, maledha. Kwa hiyo sasa kwa mtu mwingine sasa, huu sasa ndio mtoko wa Valentine, yani bado na moja jekundu kama hii. Beleo. Kwa hiyo sasa tunataka makomedi kwa hiyo jamani, ikiwezekana hata mkawapigie kama mnavyopigaga zile content pale za Ashley ili mle samaki wa bure, mkawapigie content hata kina chini suti bega si nani, wawapeni suti. Watu wanatakiwa wavunje kabati wapendeze. So nanga unakuja pale tumbo haya. Alafu tunataka hata siku hiyo mtu ukipata nafasi, maana mko wengi, utakuwa tunataka usiku ule uwe ni wa makomedia na usio usiku wa watu wa stand up comedy peke yao. Mimi ningependa ile siku ya tuzo tutengeneze hata ile stage play, kwa maana Jot anaweza hata tupaweka benchi pa akaingia akapanda kama babu wafanyaje, yani kila mtu aplay part yake, kwa sababu huu sio usiku wa stand up comedy, utakuwa ni wa kila comedian. Umeelewa? Kwa hiyo ingependa kila mtu ashiriki kwa moyo wake wote na atupe support, kwa sababu kama hivyo na sisi tunapambana, tuendelee, tunaendelea kuongea na wadau wengine. You never know, siku ya tarehe 14 pale maybe inaweza ikaongezeka zawadi nyingine, kwa sababu kuna wadau wengine wanajitokeza. Tunaendelea leo hii na uhakika simu zitaita, bwana, na mimi nataka nitoe gari, inawezekana. Lakini kabla hapo tarehe 7 ya Februari kutakuwa na Comedy Festival Road 2. Watu wakifika pale mje kujinadi, kufanyaje kwa ajili ya kuelekea ile wiki ambayo ya siku ya comedy yenyewe ambayo itafanyika pale Super
Makofi jamani kwa Mdizi.
duniani. Hazijawahi kukosa lawama. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho mimi najua kabisa kabla tangia tu nilivyokuwa na wazi, nilikuwa najua kwamba lazima kuna watu wata criticize, kuna watu hawataridhishwa, na ni maoni ambayo hutakiwi kuchukia, unatakiwa kuyachukua very positive, kwa sababu mengine yatakuwa pia yanaboresha ndani yake. Lakini nikaona kuna umuhimu wa kuomba support ya serikali, na ndio maana umeona serikali leo iko hapa. Kwa hiyo kujaribu kutupa miongozo, kwa sababu hata serikali yenyewe kuna tuzo nyingi zimepitia na hizo pia zishakuwa na lawama hivyo hivyo. Shaelewa. Kuna mtu ashapewa Miss Tanzania kalala kaamka kakutana na message, kakutana na posti tu umevuliwa. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kawaida sana. Kwa sababu na ndio maana umeona kumekuwa tena utaratibu wa comedian kwanza pia kupata nafasi ya kujinominate. Hiyo ni moja ya njia ya kujaribu kuondoa hiyo, na tutajitahidi hata ma comedian wakiona fulani ameshinda, lakini tuacheni utani, yule kweli amestahili. Kwa hiyo tutajitahidi kuwa fair kwa kila mtu, na ndio maana tukaona tualike wadau wote wa comedy, watu wengine wasijifeel kama tuzo hizi ni zetu watu fulani tu. Na kama umegundua, hata mimi nilijaribu kukaa mbali kidogo wakati mchakato unapoanza, kwa sababu ya kuwapa comedians wenyewe kwa wenyewe. Na nitakwambia ukweli, mimi nimeanza vikao na comedian mwaka jana. Nakumbuka nilikuwa na Nanga, nilimwita Leonardo, alikuwepo TX Dula, tulikuwa na kina Mama Chanje Asma, nani alikuwa walikuwa nikapiga nao pale lunch siku hiyo, wakanitia hasara. Kataka hata kusikiliza kwanza, nikileta hichi kitu watakipokea vipi. Na hiyo nazungumza ni mwaka jana, pengine mwezi sio ngapi, ilikuwa kama mwezi wa 7 hapo wa 8 ndo nilikaa nao. Kwa hiyo nilivyokuja kulileta wazo kwenye serikali na BASATA, wao wakaniambia lazima uwashirikishe wadau husika. So ukiangalia pia nikamtafuta ndugu yangu Clay, kwa sababu nikajua bwana wewe kila siku unadilidili na makomedia, Kuna wengine mimi nafahamiana nao binafsi, kuna wengine niliwapigia simu, kuna wengine wakapigiwa na salama. Nikakaa na Clay na nikakuta kwamba amenisaidia naye kwa kiasi kikubwa, kwa sababu yeye anaishi ndani ya hii industry, na akaniambia bwana, inabidi uwe fair, kila mtu afeel hizi tuzo zinamuhusu, sio kama tuzo za watu fulani. Macomedian wako wengi, umeshanielewa? Mimi kwenye ukuaji wangu nilikuwa namwangalia Kingwendu, Bambo, sometimes hadi tunawaiga. Kwa nikiwaona wako hapa kwanza napata faraja. So naamini hizi tuzo kila mtu anastahili, na kama navyosema tarehe 14 tunaenda kuandika historia. Hapa bado hatujatangaza kitu, tunaenda kuandika historia. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kwenye hili.